Naam, karibu tena kwenye simulizi za kusisimua na kutisha haswa, lakini hii ya leo ipo kawaida tu. Leo hii nakuletea stori ya kiumbe kinachoitwa Aliens. Hichi ni kiumbe kipo na umbo kama la binadamu na ni kiumbe cha ajabu haswa. Kaa na mimi nikupe stori yake. Kama ni msomaji wa vitabu vitakatifu, Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Inahisiwa kuwa visivyoonekana ni vingi kuliko vinavyoonekana. Yaani visivyoonekana ni vingi haswa, lakini vinavyoonekana sio vingi. Na ndiyo maana hata wakati wa usiku baadhi ya watu wanashauriwa au wanashauri usipende kutembea njia ambayo imenyooka moja kwa moja, kwani kuna viumbe vinakuona na vinapenda kuzuru binadamu, huenda kikakuzuru. Au unashauriwa ukipita njia hii basi usirudi na njia hiyo, iwe mchana ama usiku, kwani kuna vitu mbalimbali ambavyo huvioni, huenda vikawa vinatamani kukuzuru. Tuachane na hilo, tuendelee na hichi kiumbe ambacho leo hii kimeniweka hapa kukusimulia simulizi hii. Viumbe hao wa ajabu waishio angani wanaitwa aliens. Wana muonekano kama binadamu, isipokuwa hawafanani moja kwa moja na binadamu. Viumbe hao waligundulika karne kadhaa zilizopita. Wameshatengenezewa filamu nyingi na wasanii mbalimbali duniani, ila Bongo Movie sidhani kama washatengeneza. Mnaweza pia mkaniambia kama ipo, tutazichambua huko mbeleni. Aliens wapo wa rangi tofauti kama kijani, weupe, weusi, njano, zambarau, kila aina ya rangi. Inaaminika kuwa aliens wanaoishi angani wana akili nyingi kuliko binadamu. Wana mfumo wa kompyuta uitwao Alien Software na wapo juu kiteknolojia kuliko binadamu. Tatizo tu hawavai nguo, yani wenyewe babake wapo kama walivyozaliwa. Tofauti na binadamu ambaye anafanya kazi kwa hatua moja kwenda nyingine, aliens wao hufanya mambo kinyume kabisa. Kwa mfano, wakitaka kusema neno labda nakupenda mpenzi wangu, basi wao watasema mpenzi wangu nakupenda. Unaenda saa ngapi au unarudi lini? Wao watakwambia lini unarudi. Yaani wao wenyewe wapo kinyume nyume tu na sisi. Na kama tunavyowashangaa, nao pia hutushangaa vile vile na kutuona ni viumbe wa ajabu haswa ambao hawakuwahi kukutana nao. Wachambuzi wa mambo ya anga walishaandika ripoti nyingi kuhusu viumbe hao ambao huja duniani na kurudi angani. Swali, je, viumbe hao wanaishi katika sayari gani? Wataalamu hao wanajaribu swali hilo kwa kusema haijulikani moja kwa moja wanaishi sayari gani, lakini kwa uhakika sio kwenye mwezi. Kumbuka hapo, mwezi sio sayari babake. Inawezekana bado hujaelewa simulizi hii. Bermuda Triangle ni eneo la pembe tatu la bahari lililopo kati ya nchi tatu katika bahari ya Atlantic. Miaka kadhaa huko nyuma, viumbe hao waliwahi kutua eneo hilo na kuweka historia.
Ni hivyo. Na baba yake anaitwa Obatala, ambaye alikuwa ni mmoja wa miungu na alipenda sana mwanaye, alipenda mno binti Oshun na kumpa siri zote za kichawi.
Hii pia nitakuja kusimulia siku za mbeleni. Pia waliwahi kuonekana kisiwa cha Bermuda, pwani ya mashariki mwa Marekani, kisiwa cha Puerto Rico kilichopo kaskazini mwa Caribbean, Fort Lauderdale huko Florida, Marekani.
Katika mkono wake wa kulia kuna mali na mkono wake wa kushoto kuna uchawi. Ukiwa naye anaweza kukupa kipaji cha kupiga ramli na ramli yake kutumia siri.
Umewahi kusikia vitu mbalimbali duniani vikisemekana vimepotea katika mazingira ya kutatanisha kidogo.
Kwa muonekano Oshun ni mrembo sana, yani ni mrembo haswa, amefuga rasta huyu mdada na ngozi yake ni nyeusi.
Aliens wanahusishwa na upoteaji huo, yaani kama vile meli baharini zinazopotea haswa za mizigo, huku watu wakiamini huwa zinazama, lakini uchunguzi ukifanyika meli hizo huwa hazionekani hata ndani ya maji, yaani maji ya bahari.
Yeye ni mwenye kujitegemea na kwenye familia yao yeye hutegemewa. Anapendelea kuvaa nguo za njano, mkononi hupendelea kuvaa chuma cha dhahabu au kopa. Anapenda sana manyoya ya tausi na vitu vya kung'aa babake, urembo wa vitu vitamtamu.
Aliens wanatajwa kuhusika na upotevu wa watu duniani, ikiaminika kuwa labda watu hao walikufa, lakini ukweli ni kwamba huchukuliwa na viumbe hao.
Bas, kwa leo naomba niishie hapo, na kesho nitaendelea kukupa stori nyingi tamu na nzuri.
Ebana.
Ndege za kijeshi zimeripotiwa mara nyingi kupotea au kutokuonekana milele katika eneo la Bermuda Triangle, ikielezwa kuwa Alien ndio walihusika na upotevu huo. Ujio wa Aliens katika eneo la Bermuda Triangle ulisababisha kisiwa hicho kupata umaarufu duniani na kupewa jina la Devil's Sea, yaani bahari ya shetani, ambapo binadamu wamekuwa wakiamini au kujenga imani potofu kuwa shetani amekuwa na makazi katika eneo hilo na kuwapoteza wasafiri wa majini, wengine kuhisi ni ushirikina. Wapo binadamu wanaoamini kuwa aliens walikuwepo duniani tangu enzi hizo kabla ya binadamu na hawajaondoka mpaka leo hii. Si sehemu hizo pekee, lakini wamekuwa wakitua maeneo mbalimbali duniani, na kuna baadhi ya serikali duniani zinawajua. Wataalamu wa anga wanadai kwamba aliens wako mbali kimaendeleo na wanafanya wanavyotaka, yani wanavyojisikia wao. Basi kwa simulizi nzuri na nyingine nzuri zaidi, kaa na mimi upate kupata kujua usipojua. Asante.